Na raha ya mapenzi umpate anayekuenzi. Raha ya mapenzi inabidi mukae nyeti, mkiwa wewe na mpenzi wako, wewe na mbebi wako, wewe na mume wako na mke wako, alikadhalika umuulize wapi unapopatikana, wapi lahazizi wangu nyongo mkaliaini, sehemu ambayo wewe nikisema nikuguse basi nitakuwa nimegusa idara zote, nimekutoa hapa na nikakupeleka sehemu ambayo ninayoitaka mimi na wewe pia unayohitaji. Ni saa 6 na dakika 6, 6 na dakika 6. Namba za kushiriki ni 0786380011. Piga simu au unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maneno hapo tukausoma. Na kubwa tupo kwenye kipengele cha usafiri kwa siku ya leo, na nikizungumzia usafiri kwa upande wangu bwana, mi niseme tu kwamba haukuwa usafiri ambao wa tabu kivile, hapana. Ulikuwa ni wa kawaida sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia katika maeneo kama haya hapa, lakini tu kikubwa bado changamoto kuhusiana na haya magari yetu. Nikisema magari yetu hizi gari ambazo zinafanya magari maalum yenye kutoka kampuni ya Dalt, yani mwendo kasi. Kwa siku ya jana pale niliona tena hizi gari mpya, mojawapo ilikuwa imezima maeneo ya Shekilango pale. Sasa sijajua tatizo lilikuwa kitu gani, zinazidiwa na nini, kwamba umbali mrefu sana au kwamba tunabeba watu wengi. Kwa hiyo kwa mimi nizungumzie tu kwa kifupi kwamba tuombe dua Mwenyezi Mungu ajalie salama usalimini ili vile vyombo viwe kwa wingi, kwa sababu ninaamini uwezekano unaosababishia ni vile watu ambao tunaingia watu wengi sana kwenye gari moja, kwenye basi moja mtu unamkuta ameingia mpaka watu 200 hivyo. Kwa hiyo tuwe na subira, lakini pia niombe serikali ifanye haraka iwezekanavyo ili tusiwe tunaonekana ni watu ambao wakujaribu vitu alafu tunashindwa kuviendea kwa wakati ule mwafaka, wakati mzuri. Kutokana na nini watu bado watakuwa wanajadili, he, vipi hizi gari juzi tu mara zimeshaanza kuleta ubovu, kuonekana na hivi na hivi. Kumbe changamoto tunashindwa kuzitambua kwamba tunajaa wengi, na hata kama kuna walinzi pale kwenye hivyo vituo vyetu wanaamrisha kwamba jamani, basi hapa imefika, wengine tusubirie basi inayokuja. Watu tunakuwa Tanzania tuna asili ya ubishi. Sasa ule ubishi wa kuona kwamba mimi niwahi kurudi nyumbani, ule ubishi ambao tunaonelea kwamba eti mimi nikae nitajua linakuja saa ngapi, ndio huo unaotusababishia siku zote si turudi kuwa nyuma. Kwa sababu haiwezekani gari ya tani 3 mfano ije ibebe mzigo wa tani 7. Acha iweje, itajitahidi, itafanya itakavyowezekana, lakini mwisho wa siku tu lazima ikongoroke. Ni sawa na kuna nyimbo moja hapa, kuna msanii mmoja aliimba Dudu Baya nadhani, kwamba mwanamke kuzidisha wanaume lazima achoke akongoroke. Sasa kadhalika hata yale magari jamani, tuwe wastaarabu pindi tutakapokuwa tunaambiwa kwamba tumetosheleza, tukae wengine basi kuingia, basi tuwe ni hivyo. Lakini pia sehemu ambayo tumeona na sisi madereva ambao tunashiriki kuvisimamia vyombo hivyo, tukishaona kwamba vimejaa sana, watu wamejaa kwenye hizo gari zetu, basi kama kuna kuwa hakuna mtu anayeshuka kituo kinachofuata, ni vizuri zaidi tukapita mazima kwenye vile vituo. Sawa, hata mimi nikiona gari inapita mazima nitakasirika, lakini heri nusu shari kuliko shari kamili ya kama vile vifaa vinaanza kugoma njiani kutokana na wingi wa abiria ambao wamepanda, wameongeza uzito mkubwa tofauti na ile kitu. Wenzetu huko nje unakuta watu wakisafiri kwenye gari kama zile za mwendo kasi, unakuta wanakuwa level city, kwamba unamkuta watu waliokuwa wamekaa basi hakuna wa kusimama, na hata kama atakuwa amesimama wazidi 10. Kwa hiyo bado ile basi ina uwezo wa kufanya kazi kwa masaa 24 pasipo kupata tatizo la aina yoyote la kiufundi kutokana na wingi wa kusemea uzito kufanyaje kuzidi. Lakini hapa mathalani kuna watu wengine yani wanataka sifa kabisa, kwamba tayari umeshaona vyombo vingine vipo, lakini yo mimi nataka niwahi haraka. Unataka uwahi haraka, kwa nini usingewahi kutoka ili uwahi kufika?
Sasa na badala yake inatokea changamoto kama ile, tunakuja kulaumu kwamba magari labda yalikuwa hayako hivi, magari yalikuwa hivi na hivi. Muda mwingine jamani, sisi watu wazima tunaotumia hivyo vyombo tutumie ufahamu mkubwa. Tusiwe ni watu wa kukurupuka kutoa lawama kila wakati. Kuna muda mwingine hata wewe mwenyewe nyumba yako usipoifanyia service, nyumba yako asubuhi si mtu ambaye wa kufyagia nyumba yako kwa sababu ni ya kwako, si kwamba labda upige deki. Yani nyumba hiyo haiwezi kawa nyumba. Haiwezi kawa nyumba. Sasa alikadhalika iko chombo ambacho cha usafiri tunachotumia, tujibalance sisi wenyewe kwamba hapa tumetosheleza, au ikiwezekana basi hata serikali pia tunaomba itangaze tu kwamba uzito huu wa kilo fulani, basi watu wakiangaliwa hapa wanasema atakuwa amefiti, ili tuweze kusafiri salama usalimini pasipokuwa na changamoto ya mara kwa mara inayojitokeza kuhusiana na vyombo hivi vya usafiri vinavyotumika hususani dalti. Na kwenda mapumziko, nikirejea hapo nitakuja na mkata shombo. Kunani kwa siku ya leo, kaa mkao wa kula leo, mkata shombo moto, mkata shombo yani hatari hatari. Twende mapumziko.